Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kama tuendelee na shughuli zetu, mengine yanayotokea ni mipango ya Mungu, tutashirikiana kama tunavyoshirikiana wakati wote, na sio kwa sababu za kisiasa. Eti mtu anaenda msibani, mtu anataka ubunge Mbeya mjini, anaenda msibani, unapewa kusalimia, kutoa lambilambi, unasema bwana sijui bwana asifiwe, mbunge wenu ameshakuja hapa, oh na mimi ndiye ninayekuja misibani, yeye aje. Kumbe hajui siku hiyo mimi niko msibani Tembela. Hivi una haja ya kutangaza kwenda msibani? Mbeya tumeshirikiana kijamii pia kwa miaka 10 tumeshirikiana kwenye shida na raha. Mlipokuwa na harusi zenu mpaka wengine kadi zenu saizi mnaleta naambia hebu tusubiri, wasije wakasema tunatoa rushwa. Tumeshirikiana kwenye sherehe, harusi. Mbeya napokuwa jimboni hapa mimi sivai suti. Ukiona nimevaa suti ujue niko Tugimbe au Mkapa kwenye harusi ya mwana Mbeya. Vivyo hivyo na nyinyi mkisikia mbunge ana sherehe mnakuja kuselebuka. Hasa kina mama niwashukuru kwenye harusi ile mlitisha sana. Mbeya tunashirikiana tunapopata misiba, lakini sio kisiasa. Tumeishi hivyo kwa miaka 10, tutaendelea kwa namna hiyo kuanzia Oktoba 28 Jumatano ijayo, kesho kutwa, ndugu zangu. Peoples anakuja hapa mtu Magufuli anasema nimewaletea huyu. Ndugu zangu wana Mbeya, mnakumbuka toka 2010 mimi sikuletwa na mtu. Mimi ni mwana Mbeya, mtoto wa mama Mbilinyi hapo. Ukisikia sehemu kinaitwa kwa Mbilinyi, wana hilo hapa niko home kwanza, mnajua. Ukisikia kwa Mbilinyi ndio kwetu. Nimekuja mwenyewe kama mwana Mbeya, nikaangalia, nilipiga mziki, nimeanza kuuza kwa mitumba hapo. Nimetoka Sisimba, nimeenda Mbeya Day, nimeingia hapo Chaka, nimeuza mitumba kidogo, mziki ukaninyanyua. Mbeya mkanisapoti, Dar ikanipokea. Nimefika Dar, dunia ikafunguka. Mara niko Belgium, mara niko Uholanzi, mara sijui niko wapi, mara niko Marekani, mara niko nimetoboa nchi za watu mimi. Magufuli hawezi kunifikia hata robo. Na anavyoogopa kupanda ndege. Kule kote nilipata maarifa, kule kote nilielimika. Wanakuja hapa wanasema oh, tunataka msomi. Msomi mwaka 98 nikiwa na miaka 26 nilisimama kwenye ukumbi mkuu wa lecture wa chuo kikuu cha Amsterdam nikiwa na miaka 26, nikatoa kitu kinaitwa keynote speech kuhusiana na mambo ya African Urban Culture kwenye University ya Amsterdam Uholanzi. Leo katika watu niliowapa keynote speech yangu mpaka leo wengine ni maprofesa na madokta wazungu, na wanakuja hata hapa Mbeya kunitembelea na wala Dexteria pale. Njoo uchome wachome uone utakapoletewa mandege ya ajabu hapa. Tunakuja na story hapa, tunataka msomi. Hivi hivi mimi nahitaji kuwa daktari kujua kama Mbeya matibabu ni gharama kwa wananchi wangu? Mimi nahitaji kuwa daktari kujua kwamba hospitali ya Meta ni ndogo, imejengwa mwaka 56 na wakati Mbeya ikiwa na wakazi 10,000 20,000, kwamba leo inatakiwa itanuliwe nikapambane bungeni. Nahitaji kuwa daktari? Ndugu zangu, mimi sihitaji kuendesha ndege kwamba nisome. Mimi nahitaji kuongoza jimbo la Mbeya mjini, na katika hilo ninachohitaji ni utashi na busara ambavyo vinatoka kwa Mungu. Hivyo Mungu amenijalia na Mbeya tumekwenda sambamba kwa miaka 10. Tutaenda kueleza huko mbele ni namna gani tunaenda kushirikiana.